بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya Yaquti al-Yaqut an-Nafis, na tumefika katika Ihya al-Mawat, sio? Katika mlango wa Ihya al-Mawat. Ihya al-Mawat ni nini? Ihya al-Mawat ni kuhuisha ardhi iliyokufa. Yaani maana hii neno ni kuhuisha ardhi iliyofanya iliyokufa. Na fasli hii hapa si ndefu. Hebu saidie matni ya Bishujaa. Itabidi tupitie pia kidogo pale mtaani. Manake kuna mambo nilipokuwa na twalimu naona hakutaja hapa, amegusia tu. Sasa hapa ni kuhuisha ardhi ambayo imekufa. Nini maana kuhuisha ardhi imekufa? Hii ni katika njia za kumiliki. Yaani ardhi ambayo haijawahi kushikwa, haijawahi kumilikiwa. Sawa? Ama ishawahi kumilikiwa lakini kabla ya Uislamu, kabla ya Uislamu. Sawa? Ama ishawahi kumilikiwa lakini kabla ya Uislamu, basi ile ardhi wewe ukiichukua, ukifanya mambo kadhaa, ile ardhi inakuwa wewe ndio umeimiliki, wewe ndio utakuwa umeimiliki. Sawa? Na haitotoka kwenye miliki yako mpaka uiuze. Mafhumu? Hiyo ndio ihya al-mawat kwa ufupi. Sawa. La ilaha illallah. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ahya ardan mayita fahuwa lahu, yoyote atakayehuisha ardhi iliyokufa basi hiyo ardhi ni yake. Sawa. La ilaha illallah. Na namna nyingine ambayo mtu anaweza kumiliki ardhi ni imamu anaweza kumpa mtu ardhi. Anaweza kumpa mtu ardhi. Imamu mwenyewe anaangalia maslahi. Na akipeana kidhulma, amepeana tu kwa ajili ya udugu na kwa ajili ya unini, atakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini akipeana kuangalia, huyu bwana ataimarisha ile ardhi na sisi kama Waislamu tutapata faida na nini na nini, akimpa haina neno. Hivyo imamu anaweza kumpa kama vile ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimpa Saidina Zubair. Bwana Mtume alimpa ardhi. Sawa. Na katika madhehebu yetu ni ruhusa wewe kuhuisha ardhi, ni ruhusa kuhuisha ardhi hata bila ya idhini ya imamu, haina neno. Hata bila kumfuata imamu, bila tofauti na Kenya. Kenya ukiona ardhi haina mtu unaweza kwenda tu kuichukua hivi. Inawezekana. Asli ni kuwa mpaka upate, yani mpaka uinue. Utainunua siku kutoka serikali, mimi hata sielewi. Almuhim. Lakini kisheria madhehebu yetu, wewe waweza kumiliki ardhi na ukaihuisha mpaka ukaimiliki bila idhini ya imamu, haina neno. Sawa. Kwa masharti yatakayokuja. Lakini kwa khilafu, madhhabu ya Imam Abu Hanifa sema khilafu. Madhhabu ya Abu Hanifa akamwambia la, wewe utamiliki vipi mzee bila idhini ya imamu? Mpaka idhini ya nani? Idhini ya imamu. Kwa hiyo hapa ni khilafu baina yetu na madhhabu ya al-Imam al-A'zam. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh yani ihya al-mawat. Sio? Ihya al-mawati alladhi yatarattabu alayhi milkahu. Yatarattabu alayhi milkuhu, afwan. Si milkahu, milkuhu. Ihya al-mawat, kuhuisha ardhi ambayo imekufa, alladhi ambayo kwamba, yani kuhuisha ambako kwamba yatarattabu alayhi, inatokana na hiyo kuhuisha milkuhu, inatokana nayo nini? Kumiliki ile ardhi. Sawa, yani mtu atamiliki ile ardhi. Maana yake nini? An yuhayya kullu shay'in au an yuhayya, afwan, an yuhayya kullu shay'in minhu lima yuqsadu minhu ghaliban. Maana ya ihya'ul mawat, ihya'ul mawat ambayo itakujalia wewe umiliki ile ardhi. Maana yake nini? Anasema yani afwan, hii ihya'ul mawat, kuhuisha hiyo ardhi ambayo imekufa, ambako kuna kujalia wewe unamiliki ile ardhi. Maana yake nini? Anasema an yuhayya kullu shay, ni ipangwe Kila kitu kipangwe, an yuhayya kullu shay'in, kila kitu kipangwe, minhu, kutokana na hiyo ardhi, lima yuqsadu minhu ghaliban, lima yuqsadu minhu ghaliban, kwa kile kitu ambacho kinakusudiwa ghaliban, yani mara nyingi. Vipi yani? Hapo kwenye taaliki amekuwekea kwa wenye taaliki, lakini tutaeleza. Yani ikiwa mtu yuataka ile ardhi kujenga nyumba, lazima afanye mambo ambayo yanafanana ama yanahusiana na kujenga nyumba. Yani utajenga kuta, utajenga mlango, utajenga sakafu, hata kama ni upande mmoja ama sehemu moja. Sawa? Hiyo ni ikiwa wataka nyumba. Ikiwa wataka mfano ni mahali ile ardhi umeichukua, wataka kupanda mimea, basi ufanye ile ardhi mambo ambayo yanafungamana na nini? Mimea. Mfano kama utaweka kama ni fence labda, sawa? Utalima. Yani we ukilima mtu atajua hii ardhi wewe atakufanya nini? Lakini wewe useme kwa mfano wewe ardhi utakujenga nyumba kisha ulime. Ambia haitoshi. Haitoshi, manake ardhi inayotakujengewa nyumba ni uweke kuta. Umeelewa moja umeelewa? Uweke kuta. Ukishaweka kuta, yani manake ile ardhi wewe umehuisha. Ukishaweka kuta pamoja na sakafu, pamoja na mlango ikiwa unataka nyumba. Mara nyingine wewe ardhi waweza kuchukua ni kwa ajili ya mimea, kupanda mimea, kulima yani. Basi tunataka nini? Tunataka ulime. Tunataka kuona umelima. Manake sio useme bana, hii ardhi mimi nimehuisha. Alama ya kuhuisha ni? Alama ya kuhuisha ni umefanya nini? Umefanya kitu. Haya, mara nyingine ile ardhi wewe waweza kuwa umeiweka ni kwa ajili ya wanyama. Lazima sasa uwatengezee. Lazima utengeze itwaje? Fence kidogo hivi. Mtu akiona umeweka fence na umeweka kijilango, hapa ni ya nini? Ya wanyama maarufu. Sawa, tumekubali. Kwa hivyo asema kila kitu kifanywe lile jambo ambalo limekusudiwa nalo. Ushaona? Ona hapa amekwambia kama ni mazraa basi huo umekusanya mtanga, sawa? Umeweka mchanga kando yake pale, mambo ya mimea umechimba chimba, sawa? Na uwe umepanga mambo ya maji. Yani manake sehemu ikiwa wataka kuweka mimea, manake utafute na pia sehemu ya kuchukua maji. Kwa hivyo upange pale maji kabisa. Ushaona? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama ikiwa ni nyumba, ushaona? Ama ikiwa ni nyumba basi ujenge. Ikiwa ni bustani uweke itwaje? Fence pia. Ikiwa ni bustani uweke nini? Fence. Sawa? Wa hakadha. Fa kullu shay ala hasabi halihi au ala hasabi ma qusida lahu. Utaangalia kila kitu kulingana na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Utaangalia kila kitu kulingana na hali yake ama kitu ambacho wataka kutumia ile ardhi kwa sababu yake. Sawa? Hiyo ndo maana ihya almawat. Na kwenye matni ya Bishujaa takriban hii ndo alotaja. Asema yani ikiwa mtu huyu ataka kuweka mazraa basi afanye hivi. Ikiwa anataka kujenga nyumba basi afanye hivi. Ikiwa anataka kufanya bustani basi afanye hivi. Wa kadha, wallahu a'lam. Kisha masala tu moja kabla ya tufunge, maana ndio hiyo tumepata ghafla, tumepatikana ghafla, time imekwisha. Ajib. Ni kuwa naam. Anasema atakuja, ashakuja Maulana. Ni kuwa haifai kuhuisha ardhi ambayo inanufaisha waumini. Hey. Ardhi ambayo inanufaisha waumini haifai. Mfano kuna uwanja sehemu fulani haujawahi kumilikiwa, lakini watoto wanafanya nini? Wanacheza. Haifai kuhuisha ile ardhi. Yaani huwezi kuichukua bana, mmehuisha mimi, maana yake haijamilikiwa. Haijamilikiwa, lakini ile manufaa nani? Manufaa ya Waislamu. Njia, barabara imemilikiwa? Haijamilikiwa, lakini manufaa na Waislamu. Huwezi kwenda ukasema bwana hapa mimi nimehuisha. Fala yajuzu ihya'u al-aradi allati limanafi ammati almuslimin. Huwezi kwenda kuhuisha ardhi ambazo hutumika kwa manufaa amma ya nani? Ya Waislamu. Sawa. Sasa tutaendelea almawat alladhi yumlaku bil ihya inshallah, tutazungumza katika darasa itakayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhir.